Venansi Mwase ni mkurugenzi wa STAMICO Tanzania, amesema shirika lao limedhamiria kuwasaidia wachimbaji wadogo nchini, wakiwepo hawa watu wenye usikivu hafifu. Mwase amesema hayo katika ukumbi wa kanisa la Roman Catholic Maganzo mjini Ushirombo wilayani Bukombe wakati wakitoa mafunzo ya uchimbaji, biashara ya madini na usalama mgodini.
Mafunzo haya ni mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo yenye uhafifu wa kusikia. Mimi sipendaji kuwaita viziwi. Ahadi ya shirika kwao, na nishaongea pia na mtendaji wao, katibu mtendaji wao, ni kuhakikisha kwamba tunawashika mkono mpaka tuhakikishe wamezalisha dhahabu au madini yoyote na wameuza wamepata pesa.
Paulo Cheo ni katibu tawala wilayani Bukombe, akiwa mgeni rasmi amelipongeza shirika la STAMICO, pia amewashauri wayaone na makundi mengine.
Kwa hiyo tuombe tu, na upande mwingine kuna walemavu wasioona nao wapo, tuna wengine ambao wana viungo ambavyo wana ulemavu wa viungo, basi na wenyewe kupitia kule juu mkikutana na taasisi za watu wenye ulemavu muone namna gani ya kuwashirikisha na makundi mengine.
Nao walengwa watu wenye usikivu hafifu walioshiriki katika mafunzo hayo wametanabainisha changamoto zinazowakabili katika uchimbaji madini.
Kwa jina naitwa Nyauke Nchagwa Nyauke, mjasiriamali mchimbaji. Changamoto tunazokumbana nazo, sisi tuna ardhi lakini hatuna rasilimali fedha. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kwa kupitia mafunzo haya ituwezeshe kutuletea wataalamu angalau kupitia kwenye mashamba yetu.
Naitwa Daudi John Kisinza. Sisi kama wachimbaji wadogo katika mafunzo haya ya STAMICO yametupa mwanga mzuri kwa ajili ya kufanya kazi zetu katika masuala ya uchimbaji. Vile vile tumejifunza mambo mbalimbali ikiwemo ni biashara katika mazingira ya uchimbaji. Tunashukuru sana kwa kampuni ya STAMICO kwa ajili ya kutuwezesha katika mafunzo haya, na yote tunayojifunza tunaenda kuyafanyia kazi katika uchimbaji.
Makunga Peter Makunga, Bukombe, Geita.